Yaliyopita kwenye DINGI.
Tangu marehemu ametutoka ni muda sasa kidogo, lakini kesho ndo tutakuwa tuna misa pale nani kanisani. Na maana baada ya misa ile mimi nilikuwa nataka niwaite mafundi kwa ajili ya kwenda kutengeneza kaburi la mzee.
Nashukuru sana. Tutalijenga mwanangu, wala usiwe na wasiwasi. Sijui wifi unasemaje?
Mimi nimelikubali, ila sasa siwezi nikachukua jukumu hilo kwamba nikamwambia tuende tukajengee bila mume wangu kupata taarifa. Lazima kwanza nimwambie mume wangu tuafikiane.
Bi mkubwa unasemaje?
Ndio baba yenu kwanza naye aliafiki.
Yaani ni baba gani huyo ambaye anasubiriwa akachukua maamuzi ya kujengea kaburi la baba yetu?
Wewe una hela za kwenda kujengea kaburi?
Ndio na.
Una hela za kwenda kujengea kaburi? Sasa kwa nini usiende kujengea kaburi mpaka uitishe kikao? Why? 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 Why?
Ua!
Why?
Nitakuua!
Why?
Nitakuua!
Ndugu zetu bwana, sisi tumekuja vijana wenu kama tulivyokuja awali, tumekuja tena mara ya pili ili kuja kulikamilisha jambo. Tunaomba mtupokee tena bwana vijana wenu. Jambo letu ni la heri la ndugu yetu alokuja kuona tunda lake hapa. Tunaomba mtupokee kiukweli.
Ngoja kwanza kaka. Mbona kama vile nakuwa sielewi?
Mshenga, usimsikilize huyu. Huyu ni kama msikilizaji tu hapa. Umenielewa? Wa kunisikiliza mimi kama shangazi ya mtu, na kumsikiliza yule pale kama kakake, na kumsikiliza dada ya mtu, na kumsikiliza mamake. Huyo ni kama mkaaji tu hapo, msikilizaji, usimsikilize mshenga.
Wife, kuna kitu gani kinachoendelea?
Abe,
Kwanza tu wife hawa hapa waonekana kabisa hawana discipline.
ni kweli mume wangu, ni kweli.
Unajua? Hicho kiberiti upele kinachoongea sisi ndio tunakitunza hapa. Kwa hiyo kula yake kwenda yake chooni kutoka kufanyaje ni sisi hapa.
Ni kweli.
Kwanza tu wife, nikwambie kitu kimoja ya kwamba hawa kina kaka kwanza ni wamevunja heshima yote kwangu.
Ndio, ndio mume wangu. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Wamekuja hapa hata kuniamkia.
Ni kweli.
Kwanza mnafahamu kwamba mimi ndo mume wa yule mama? Mnafahamu? Hamkujua? Ndio maana mkapita mlivyopita hamkuniona mimi, mkanidharau, hamkuwepa kunipa mimi heshima, si ndio? Why do you want for this time, okay? I'm a father. I'm a new father of this family. Okay? Kama mlimkuta baba mwingine basi mlikuta ganda la ndizi, mimi ndo ndizi yenyewe.
Sana.
Asante mama.
Alafu bro, umesikia? Naomba tuheshimiane. Alafu hao walikuja tangu kipindi hicho kumchumbia huyu binti marehemu baba akiwa hai. Ni watu ambao wanatambulika. Sasa wamekuja kumalizia pesa yao ili wamchukue binti yao. Wewe unazungumza kama nani? Umekuwa ni mtu wa kuharibu mipango tu kila siku kwenye hii familia. Sikia? Usije ukatupanda kichwani katika hii familia. Wewe hauhusiki kwa chochote na uwezo ukapanga mipango yoyote ile.
Wewe ndo ulibeba mimba ya huyo binti.
Haijalishi.
Eti mpaka unaanza kuongea kwamba eti huyo hatolewa.
Haijalishi.
Hem, cut that.
Sikiliza mshenga, hapa utaoa. Mimi nikiwa kama shangazi na baba akiwa kama kaka, na dada yake yupo na muolewaji yupo. Mimi ndio nina madaraka na kaka yake, lazima mtaoa. Usimsikilize ule kaka tu hapo.
Kaa kimya, kimya. Nataka niongee kama baba wa hii familia. Kaa hapa. Nimewaambia kwamba mimi ni baba mpya hapa. Ina maana sitambui barua. Nachokitambua sasa hivi ni hiyo mali yao. Nataka nikuulize swali. Huyo anayetaka kuoa ana kitambulisho cha NIDA? Ama ana ATM card? Ana gari? Amepanga ama ana nyumba yake?
Mshenga, si nilikwambia mimi barua nishapelekwa zamani. Hapo umekuja kulipa mahali na kuoa, na kuoa. Sawa?
Shangazi, si labda tulikuwa tunaomba kitu. Si hatujaja kwa niaba ya kuja kuleta matatizo, kutaka familia mgombane. Hatujataka hivyo. And then sisi tunataka tujue tu yetu ni nini na mtambue uwepo wetu wa siku uwepo hapa. Sisi tumekuja kwa nia nzuri, hatuna nia mbaya yoyote wala hatutaki tuiache familia katika utata wowote.
Kijana, sikia nikwambie. Haina haja kujieleza sana.
Hapa utaoa. Sio kitambulisho cha NIDA wala kisikopeofu wala nini. Yaani wewe simuelewi huyu. Toka hapo bwana boya mzima wewe.
Shangazi, shangazi sikiliza. Subiri.
Yule baba yako.
Sikiliza. Baba nani? Sina baba mimi hapa. Sikiliza nikwambie. Hapa ndani katika hii harusi ndoa itakayofungwa, atakayesimamia ni kaka na shangazi.
Unaongea na nani?
Full stop. Kaka na shangazi. Hata huyo mama mwenyewe anaweza kukaa pembeni vile vile.
Mimi nani yako?
Kaa kimya shenzi.
Sikiliza mme wangu. Nataka nione hii harusi kama inapita. Nione kama kichwa kishawahi kupita sikio au sikio lishawahi kupita kichwa. Nataka nione kama huyo sikumweka mimi tumboni kwangu miezi 9, ndoa itapita.
Mama hapana, hata wewe nao unashiriki kunikatalia mimi kuolewa, siwezekani. Na DINGI mimi sikubali, lazima niolewe safari hii.
Hivyo unajua maana ya ndoa?
Naielewa.
Unaelewa maana ya ndoa?
Ndio naijua.
Unajua mtu ambaye unakumbana naye kwamba ni mtu aina gani?
Namjua.
Alafu na wewe bwege kweli kabisa umekaa unaanza kuchangamkia kama haolewe. Wewe ndio umemzaa huyu.
Sasa unaweza ukamjibu labda. Wewe unakataa yeye asiolewe, unataka uolewe wewe?
Hatukusikilizi mama. Mama umezidi kutuonea kila siku na huyu mzee wako, si kijana wako huku kibenteni umekiokota wapi huko? Unatuletea humu ndani. Dati ataolewa.
Sijamuokota huyo.
Dati ataolewa.
Ndoa haifungiki.
Dada nisaidie mwanzo.
Utaolewa mdogo wangu, utaolewa. Utaolewa. Kwa sababu hili swala atakayelisimamia huyu hana lolote hapa.
Hebu sisi tunaomba tujue kitu jamani. Tunaweza kuoa au hatuwezi kuoa? Tunaomba.
Mnaoa.
Nyinyi mnaoa.
Nataka niwaambie hawa kwamba hapa hakuna ndoa. Si kama nipata.
Sawa sawa.
Na ninavyotaka kunyanyuka hapa.
Shezi muondoke, muondoke.
Wana mamlaka gani? Wana mamlaka gani? Wana mamlaka gani? Wana mamlaka gani?
Na utaondoka ndani mama, utaondoka. Utaondoka mama.
Bro.
Kuwa na adabu.
Mwacheni mume wangu, mwacheni, mwacheni.
Basi nitoe hapa mbele ya wanyang'anyi.
Kama humu ndani.